Mswada wa fedha mwaka 2024 umepingwa na kampuni za kitaifa na zile za humu nchini. Kampuni ya Safaricom inaongoza kampuni hizo kutaka mswada huo ufutiliwe mbali kwa kuwa haumjali mwananchi. Mwanahabari wetu Emmanuel Barasa na mengi zaidi.
Kampuni ya Safaricom imeungana na chama cha wazalishaji na ile ya Coca-Cola katika kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 kutokana na pendekezo la kuongeza ushuru wa forodha hadi asilimia 20 kwa uhamasisho wa pesa wa simu kwa simu na ununuzi wa data ya simu. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa kupitia PricewaterhouseCoopers International, imedai kuwa ongezeko hilo litaathiri vibaya huduma za fedha kama vile M-Pesa na Hustler Fund na Inua Jamii na hata uhamasishaji wa pesa za kigeni kutumia simu.
With the additional VAT coming through the commission expense to Safaricom, and Safaricom not being able to claim the input VAT because the product that is supported is exempt, it means that the person who will ultimately then bear the cost of this VAT will be you and I, the customer.
Aidha, wametabiri kuwa ongezeko hili litaathiri upenyaji wa pesa taslimu katika uchumi, kusababisha kupoteza ajira za mtandaoni na kudhoofisha kaya zenye pato ya chini.
Every time when you want to transfer money outside of Kenya, then you can work through the Safaricom subsidiary to transfer. Today, that transaction is subject to excise duty at 15%, but by proposing to increase the rate to 20%, we are seeing different segments of the society that will be affected.
Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Emmanuel Barasa.